Nimefurahi kukuona.
Mheshimiwa Balozi, hujambo sana.
Ah, so good to see you.
Hujambo sana.
You look good.
Good morning.
You always look good. You know, you are one.
Balozi wa Marekani nchini Tanzania, Mheshimiwa Mark Childress amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Amesema kutolewa kwa fedha hizo ni uthibitisho kuwa kutolewa kwa fedha za awamu ya pili ya mradi wa changamoto za Millennium hakutaondoa uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Marekani, ikiwemo utoaji wa misaada ya maendeleo. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali yake ya awamu ya tano itaendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano na Marekani na kwamba fedha za msaada kutoka Marekani ni muhimu kwa maendeleo ya Tanzania. Wakati huo huo, Dr. John Pombe Magufuli amekutana na naibu waziri mkuu wa waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji, Mheshimiwa Didier Reynders, Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuendeleza na kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili hususan katika maendeleo. Pamoja na kuzungumzia miradi ya ushirikiano inayoendelezwa kati ya Tanzania na Ubelgiji katika mkoa wa Kigoma, viongozi hao pia wamekubaliana kuongeza ushirikiano katika biashara ya uwekezaji, ambapo Mheshimiwa Didier Reynders ameahidi kuishawishi kampuni nyingine za Ubelgiji kuja kuwekeza hapa nchini. Balozi Luigi Scotto amesema katika kipindi chake amewezesha kuongezeka kwa biashara kati ya Italy na Tanzania kwa asilimia 35 na ameelezea Tanzania kuwa ni nchi nzuri aliyoipenda na kwamba ataendelea kutangaza fursa zilizopo Tanzania huku Italia na kwingineko. Mapema Dr. John Pombe Magufuli ametia saini kitabu cha maombolezo katika ofisi ya ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Nchi ya Kiarabu ya Sahara iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo Mohamed Abdul Aziz aliyefariki dunia Jumanne iliyopita tarehe 31 Mei 2016. Ni Hamisu Ali, ZBC.